Na tunaanza tarehe 16, watajuta kujua. Una mtu kama Nabi Kamara, mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote uwanjani mpaka golikipa. Yaani leo ukimpa gloves anadaka, ukimweka namba 2 anacheza, ukimweka namba 3 anacheza, kiungo anacheza. Leo amecheza kwenye maeneo matatu tofauti. Mwalimu Fadlu amemwanza kama kiungo mshambuliaji kwenye eneo la side namba 10, baadaye akamswitch kwenye kiungo defensive midfielder eneo la katikati pale kwenye mid area. Baadaye akasema hapana, nenda kwenye eneo lako, kwenye natural position yako namba 3. Wow, what a player! Ni mchezaji ambaye unasikia raha kumuona. He was born to entertain people. Na leo watu walikuwa wanapata burudani wakimwona Nabi Kamara akishika mpira. Mimi binafsi leo nilikuwa na enjoy, sitamani akishika mpira achie. Nabi Kamara ni mchezaji ambaye to me leo ndo man of the match leo na ndio ameteka show. Lakini mchezaji kama Rushine De Reuck, mchezaji ambaye kwanza anacheza kwa relax. Ogopa sana mchezaji kwenye eneo la ulinzi center back anayecheza kwa relax, manake hana pressure, with zero pressure, unaona hana papara, anafanya interception chini ya miguu, anapoka mipira, anatembea, build up press, wow, fantastic, anaufungua mpira, anatembea mbele. Huyo ni Rushine De Reuck, unaelewa vizuri? Ni mchezaji ambaye anadetect hatari kabla haijamsogelea hatari yenyewe. Unaelewa vizuri? Kuna watu walisema tumesajili pancha. Jamani, yule ndio pancha. Yule ndio Rushine De Reuck, mchezaji ambaye anadetect hatari kabla hatari haijatokea. Leo kafanya 4 interception, kafanya ball blocks 4. Umeona, anaingia ufunguni, anachukua mali, anatembea na mpira na kulifanya eneo la ulinzi ya Simba kuwa safe muda wote. Lakini mchezaji kama Abraham Morris, wow, bonge mchezaji, mchezaji mwenye umri mdogo, mambo makubwa. Mchezaji anaweza kufanya dribbling with speed, with anticipation kuna maeneo yote wide space na akadeliver hatari kuna eneo la juu. Unaona vizuri? Una mchezaji kama Steven Desse Mukwala anaingia, anagusa mpira yake two touching balls, kagusa mpira mara mbili, mpira wa tatu akascore kwa assist kutoka kwa Dr. Sam. Leo mwalimu kwa modern football ya mpira wa miguu wa sasa hivi, nazungumzia modern football ya kileo, mwalimu Fadlu Davids amemswitch na Dr. Sam kutoka kwenye natural winger kuja kuwa cheza namba 2. Uliona wapi ule hiyo sasa mpira? Mwalimu Fadlu anafanya vitu ambavyo haviwezekani vinakuwa. Leo na Dr. Sambi anakaba kwenye natural position kama fullback namba 2, lakini wakati huo huo ana engage kwenye eneo la ushambuliaji kama wing back. Unaelewa? Maana yake faida yake nini? Faida yake kuna eneo la fedhi, kuna eneo la transition phase to attacking. Wakati timu inamiliki mpira in possession, tunakuwa na wachezaji sita kwenye eneo la mstari wa juu ambao wanaweza kudeliver hatari kwenye eneo la mbele na kurahisisha mashambulizi kwenye eneo la juu na hatimaye kuwa na option nyingi za kuchagua kufunga. Unaelewa? Wakati unamiliki mpira maana in possession, si ndio? Na Dr. Sambi anapanda juu kuna mstari wa juu, akipanda juu hawi tena beki, anakuwa ni winga. Anthony Mligo akipanda kwa mstari wa juu anakuwa ni winga kushoto. Maana yake wale natural wingers ya kushoto na kulia wanaingia kati kati, wanakutana na namba 10, wanakutana na namba 9 pamoja na kiungo mshambuliaji namba 8, wanakuwa watu zaidi ya 7 kwenye box ya mpinzani. Maana yake nini? Ukipeleka mpira kwa kumwaga maji kama Waziri Juma Aweso, kunakuwa na possibility kubwa ya watu wote kupata nafasi ya kufunga zaidi ya asilimia 90. Unaelewa vizuri? Ndio mfumo hatari ambao mwalimu Fadlu Davids ameweza kuintroduce leo kuelekea msimu ujao. Maana yake amewaambia wapinzani wake, mjiandae, msimu huu ni msimu wa kuchukua ubingwa. Msimu huu tunachukua ligi kuu Tanzania bara, tunachukua ngao tarehe 16 kumfunga Yanga na tunafika fainali ya CAF Champions League inshallah.
Dokta, kwamba kipimo sahihi cha Simba kuonekana kama kweli ni bomba ni kumfunga Young Africans na sio Gor Mahia.
Gor Mahia ni timu bora sana. Mechi tumeyocheza leo ni mechi ya mizania CAF Champions League. Kama ulikuwa hujui, angalia walivyokuwa wazuri Gor Mahia, walivyokuwa wanapossess mpira kwa nafasi, wanacheza kwa space, unaelewa? Wanafanya ile counter attack to press, unaelewa? Ile pressing. Lakini angalia ambavyo walikuwa wamerelax. Ni wachezaji timu nzuri, imetoka ligi nzuri, ligi ya Kenya, wameshika nafasi ya pili. Ilikuwa kidogo tu ya mabingwa mara baada ya kupoteza mbele ya Kenya ya Polisi FC ya Kenya. Maana yake wameweza nafasi ya pili kama sisi. Ni timu nzuri na ni kipimo kizuri hii mechi kuelekea mechi ya dabi ambayo Yanga wametuzoea. Nimewaambia viongozi wa Simba ni mwisho kufungwa na Yanga msimu huu.
Ikitokea mmefungwa sasa, Dr.
Tunaanza tarehe 16, hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Jeruti.
Mo.
Ameweka bilioni 3.5.
Zinazocheza ni hela.
Hatuwezi kufungwa na Yanga, tuna Mo Dewji. Nimekataa kuanzia leo, pepo la kufungwa na Yanga nalikemea kuanzia leo.
Umemtaja Mo Dewji na Jeruti, zinazocheza ni hela.
Life. Babu, mpira ni pesa duniani. Huyo namsifia Nabi Kamara, amevaa jezi namba 30 kama amerisi jezi ya Patrick Mutesa Mafisango, ameletwa Simba kwa pesa.
Kutokufungwa kwa Sowah ni mpango wa mwalimu au ni yale ambayo yametokea?
Unaelewa vizuri? Ni mpango wa mwalimu. Leo Yanga walikuwa wamekaa wamejifungia sehemu wanaiangalia mechi ya Simba. Benchi ya ufundi walikuwa wanachukua notes. Mwalimu Fadlu akajua leo nitaibiwa mbinu na silaha kuelekea mechi ya tarehe 16. Nifanyaje? Niwachanganye. Wewe unajua formula anayotumia leo mwalimu uwanjani? Na najua. Na najua. Hakuna. Leo mwalimu alikuwa anatumia formula ambayo haieleweki kwa sababu anataka kuwachanganya wapinzani Yanga wasiweze kuiba mifumo, wasiweze kuiba mbinu kuelekea mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo. Wazee, waandishi wa habari, ninawaalika tarehe 16 rasmi. Tunakuja kuvunja mwiko hapa chini ya Jeruti Company Limited, mkurugenzi wake Rwegasira. Tunasema hapana, haiwezekani kufungwa tarehe 16 Yanga tena. Njooni hapa, haya maneno yangu mtamia shike. Yanga anafungwa hapa kwa timu hii.
Dr. Mo, mnajiamini sana kutokana na kikosi ambacho mmekiona leo, vipi ikawa vice versa?
Tuna timu bora Malaika, we have a good team. Tuna Yakubu Selemani, Tanzania 1, umemuona pale kafanya sehemu tatu.
Wanasema kama kuna namba ya Kamara kama vile inakwenda kutiwa mashaka kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Yakubu.
Yakubu Selemani is a good player, national team material. Ametoka ule chani, ndio mchezaji ndio golikipa pekee ambaye ameruhusu magoli machache. Ndio golikipa pekee ameruhusu magoli mawili kwenye mashindano ya CHAN. Ameipeleka Tanzania national team kwenye quarter final, robo finali ya mashindano ya CHAN tangu taifa la Tanzania liundwe. Unaelewa? Ni golikipa mzuri na ndio maana klabu ya Simba imemuona, imeamua kumuongeza. Tuna mchezaji Neo Maema, ana experience, exposure. Bila shaka tusaidia kwenye mechi ya dabi na mechi za kimataifa na ligi kuu. Tuna mchezaji kama Rushine De Reuck, tuna mchezaji Abraham Morris, Yusufu Kagoma, Alassane Kante, mdogo wake N'Golo Kante. Tunafunguaje na Yanga nyinyi? Nawaambia tarehe 16 njoni hapa. Una Selemani Mwalimu, bonge moja ya striker, una Jonathan Sowah, una Steven Desse Mukwala. Tunafunguaje? Hatuwezi, tumekataa kwanza leo. Na likemea pepo lishindwe na vilegee.
Mmekataa uteja, Dr. Mo. Uteja sasa basi.
Uteja sasa basi, na pepo la kufungwa limelikemea kuanzia leo, lishindwe na vilegee.
Wewe Dr. Mo wewe.
Pepo la kufungwa limelikemea kuanzia leo, na kufungwa na Yanga lishindwe na ligi. Na tarehe 16 tumekataa.
Mmekataa.
Hatuwezi kufungwa tena. Wana Simba njoni kwa wingi, tunawafunga asubuhi hawa.
Msije mkaanza kulia tena.
Hawa nikwambia kitu. Hawa tunawafunga na vichwa tumeviandaa, vichwa vya kuwapa
Vichwa vya samaki
Mtawapa vichwa.
na mafuta tumepaka.
Mimi mwenyewe na kichwa hapa tayari.
Nakwambia vichwa tumeviandaa na mafuta tumepaka.
Mchafu kutoka Dodoma nitawapa vichwa. Vichwa sita na hapa.
Atalia mtu hapa.
Vichwa sita.
Wako sisi. Tuna timu ndugu yangu. Umeona timu yetu? Timu nzuri. Maswali mmeishiwa, timu bora hiyo.
Dr. Mo, wanasema kwamba siku ya leo tamasha kama limedoda.
Limedoda. Full house siku mbili kabla. Wenzetu mpaka leo wanagawa tiketi bure na kifungashio. Yaani unaitwa Jangwani, unapewa tiketi bure, unapewa supu, unapewa chapati, unapewa jezi bure. Maana yake wao ndio vimedoda. Mimi nimekuja hapo uwanjani, jezi nimenunua 45,000, tiketi ya VIP nimelipia 30,000, nauli yangu mpaka hapa na sijapewa bure. Wao wamedoda kila kitu, jezi zimedoda, tiketi zimedoda, mpaka leo hakuna sold out. Zimebakia siku mbili. Sisi sold out.
Wajifunze.
Wajifunze kwa Simba kuandaa matamasha. Angalia Mbosso Khan. Bonge moja ya performance amefanya. Kuna performance kama hii. Hii ni performance ya World Cup ambayo amefanya Mbosso Khan leo hapa.
Ya World Cup.
Yes. Na hili ni tamasha la pili kwa ukubwa baada ya World Cup. Leo performance ambayo amefanya Mbosso Khan hapa ni performance ya World Cup. Bonge moja, nyote mashahidi wangu. Wote mashahidi. Hakuna tamasha kubwa Afrika kama hili. Hakuna tamasha Tanzania kubwa kama hili. Na nimedoda wapi? Asubuhi saa 7 uwanja umejaa full house, wao bado. Na ndio maana wamebembelezwa. Njooni Jangwani mnywe supu na chapati mbili, unapewa na malimao, jezi bure, tiketi bure, uwanja hujajaa mpaka leo.
Amaliza swali utapewa jezi.
Kila la heri.